Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Amiri jeshi mkuu katika taifa la Kenya sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto. Sasa amiri jeshi mkuu huyu ameweza kudaiwa kutishiwa anapoendelea na majukumu yake kule ikulu ya Kenya baada ya kuchaguliwa katika uchaguzi ujao wa 2022 kama amiri jeshi mkuu. Sasa katika habari hii ama kwa kanda hii nitakueleza nani anadai kumtishia, kivipi anatishiwa na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Kwa hivyo kuna habari mbaya ambayo imerushwa ama imetumwa ikulu ya Rais William Ruto na huwezi kuiamini. Naomba tumsikize seneta wa kaunti ya Busia ambaye pia ni wakili maarufu humu nchini, Okiya Omtatah, ameweza kumtishia Rais William Ruto kwamba asipobadilisha jinsi anaongoza taifa la Kenya anaenda kung'olewa mamlakani mara moja kabla ya 2027. Naomba tumsikize kwanza.
So William Ruto, I think, is empty. His head is empty in terms of what are the existential threats that face the black people, that face Africans. And some of the things he is doing are bordering on prison. So for me, I think William Ruto is going overboard. And where we are right now, we might be facing an impeachment very soon. Going down the line, he might be impeached if he doesn't change course and begin understanding what Article 1 says, that the people of Kenya are sovereign.
Sauti hiyo ni ya seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ama Okiya Omtatah ambaye ametishia kwamba Rais William Ruto atang'olewa mamlakani ikiwa hataenda kubadilisha vile anaongoza taifa la Kenya. Mbona anatishiwa? Sababu ya kwanza ni kuruhusu ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Yeye mwenyewe aliweza kudhibitisha hayo. Alisema hivi:
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years.
yeye ndiye aliweza kuruhusu serikali ya Marekani kujenga kituo cha karantini cha Ebola humu nchini Laikipia. Sasa kulingana na Okiya Omtatah na baadhi ya viongozi wengine humu nchini, wanatishia kufikisha mswada bungeni kumng'oa Ruto kwa sababu amehatarisha maisha ya Wakenya baada ya kuruhusu ujenzi huo kuendelea, na yeye mwenyewe ndiye aliweza kukiri, aliweza kuruhusu Marekani kufanya hayo katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko na utata mkubwa. Siku ya Jumatatu tuliona watu wengi wakiandamana kule Nanyuki katika kaunti ya Laikipia, hata viongozi, gavana, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Laikipia na hata seneta wamesalimu amri, wameinua mikono juu, wakasema liwe liwalo liwalo na liwe, hawawezi kuruhusu kituo cha Ebola kujengwa katika kaunti ya Laikipia. Kumaanisha wakati wanazungumza hivi ni ishara tosha kwamba Ruto anastahili kuzuia ujenzi huu kuendelea licha ya Marekani kutenga bilioni 1.7 kutoa usaidizi kwa ujenzi wa kituo hicho. Ama ujenzi huo unaweza kuendelea ili kusaidia Wakenya ikiwa watashikwa na Ebola, wala sio kuruhusu Wamarekani ambao wameathirika kule katika taifa la Kongo kusafirishwa Kenya kutibiwa hapa. Haiwezekani kwa sababu ni kuhatarisha maisha ya Wakenya. Ikumbukwe kituo hicho kinaenda kujengwa karibu na Kambi ya kijeshi. Hata serikali ya Marekani imenguruma, imeweza kuwaonya Wamarekani wao ambao wako katika taifa la Kenya kuhusiana na maandamano yaliyotanda kule katika kaunti ya Laikipia. Kuna taarifa zingine ambazo zinadai kwamba kuna Mtakish ambaye anadaiwa kuonekana na dalili za Ebola na amewekwa katika hospitali moja ambayo ipo pale katika barabara ya Kiambu. Hatuwezi kuisema hewani. Jambo ambalo limeleta wasiwasi mkubwa humu nchini. Na sasa wale ambao wapo katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA, penye ndege zinakuja zinatua, washughulike kila mmoja, screening ifanywe ili tusije tukaletewa Ebola kutoka mataifa mengine. Ndio tunakubaliana biashara inaendelea kwa taifa moja kuelekea taifa lingine, lakini kukinga watu wako sio jambo ambalo ni la kupingwa. Ndio maana kule Uganda Museveni amefunga mpaka, hamna yeyote ambaye anaruhusiwa kuenda ama kutoka taifa la Kongo. Na hata Marekani unajua ilizuia kwa sababu haitaki wa Marekani wenzao waende pale, wanataka waletwe Kenya, wakipona ndio wataruhusiwa kwenda kule Marekani. Na unajua hivi, ikiwa Kenya itaathirika na ugonjwa wa Ebola, Marekani itatufungia, hatuwezi enda pale. Kama imefungia watu wao wa Marekani, ni sisi tutaruhusiwa kwenda pale. Kwa hivyo hili ni kama janga, ni ugonjwa ambao ni hatari. Ndio maana viongozi wamesimama wima, wamekataa liwe liwalo, liwalo la liwe, hawawezi kuruhusu mambo ya Ebola humu nchini. Namba 2, kwa nini vitisho hizi zinatolewa? Inflation factor. Mafuta yaliweza kupandishwa bei hadi shilingi 214 petroli, huku dizeli ikifikishwa 232. Tumepakisha wiki moja ili EPRA itangaze bei mpya ya mafuta. Sasa gharama ya juu ya maisha imekuwa mzigo mzito kwa Wakenya. Ndio maana viongozi hawaridhiki vile gharama ya juu ya maisha inashughulikiwa. Ndio maana Okiya Omtatah anasema Ruto asipobadilisha vile anaongoza taifa la Kenya, anaweza kuondolewa mamlakani kupitia impeachment motion ambayo itafikishwa katika bunge la kitaifa na seneti, kwa sababu lazima wabunge waweke sahihi, wabunge 117 kulingana na sheria ama katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, ili mswada huo kuwasilishwa na kuzungumziwa katika bunge la kitaifa. Ukipitishwa mswada huo unapelekwa seneti uzungumziwe pale. Ukipitishwa, rais atakuwa ameondoka mamlakani. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.